Rudi kwa upande wako sasa. Kama tunavyofahamu, kwa sababu imezungumziwa sana leo, everybody is talking about it. Umekaa muda mrefu sana katika label ya WCB ukisubiri siku kama hii ifike, umekaa almost miaka 4 na zaidi naweza nikasema, sio? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa moyo wa kuzidi kubaki na kusubiri? Kwa sababu kiubinadamu sio rahisi, au uongo?
Niseme, yeah. Niseme imani na kikubwa mama. Nakumbuka niseme kama mwaka juzi hapa katikati nikapata nafasi ya kwenda kuajiriwa. Sasa unajua naenda kuajiriwa sio kwamba nataka, lakini nikamfuata mama kumwambia kwamba at least hivi nitakuwa nasaidia, nimepata kazi. Then akaniambia usiende, usiajiriwe.
Oh, it's a bit emotional. It's getting emotional. Don't cry, girl.
Akatu anasema usiende, usiajiriwe, utatoka, we just wait. Lakini nikaajiriwa, lakini bado nikaa naenda studio, naenda na ofisini. Kwa hiyo niseme kuna kitu tu ndani kilikuwa kinaniambia, yani huwezi amini, kila mwisho wa mwaka nilikuwa nasema mwaka kesho mpaka mwezi wa 6 ukifika naacha kuimba.
Oh, really?
Wallahi, yani utauliza hata watu wa ofisini. Kwanza deadline yangu ilishapita mwaka jana. Kwa hiyo nikaa nasema mpaka Ramadhani, nakumbuka Romy Jones nilimwambia mwaka jana mpaka Ramadhani sijatoka.
Oh, yeah.
Na akaniambia basi tusogeze mbele kidogo mpaka mwezi wa 6. Nikamwambia haya mpaka mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ukapita. Hivyo hivyo, yani niseme imani tu ilikuwepo kidogo.
Oh, yeah. Lakini umezungumza hivyo mpaka unalia, you're getting emotional, which is ni kawaida. Muda wote umekaa unasubiri. You are pretty, you got the looks, you are talented.
Thank you.
Sijui unaelewa? You have everything ya kukufanya wewe kuwepo labda hata sehemu nyingine naweza nikasema. Kwa nini hukuchagua labda kuwepo kuwa signed na mtu mwingine? Kwa sababu tumemsikia mama, kuna watu wengi walikufuata wakitaka kukusign. Kwa nini hukuchagua? Why uli insist WCB chini ya Diamond?
Kikubwa nilikuwa naangalia tuseme branding zao. Mi ni mtu ambaye naenda studio ndogo nyingi, nakuta wenzangu wenye vipaji wako label, wako nini. Unaona kabisa huyu mtu kama anapata mtu wa kuinvest akamsupport vizuri, anaenda, kwa sababu mimi na imani hakuna kitu kizuri bila ya kutangazwa. Kwa hiyo yani nilikuwa naona jinsi walivyoachiwa kina Harmonize, tumeona Rayvanny kwetu ilikuwa national anthem. Mtu kama Lavalava nimeshuhudia, yani anabadilika mbele ya macho yangu. Lava tuko jana yake tumetoka kurekodi kwa Black, kesho yake inaachiwa bora tuachane. Lava yani alikuwa hawezi hata kutoka nje.
Is a total different person.
Yani unajua, yani sasa ile inakupa moyo kama msanii, nasema mimi nikiwa hapa na kwa sababu nilivyokaa sikukaa tu. Mimi ukisikiza nyimbo zangu kipindi naingia WCB na nyimbo zangu hizi ambazo tumezirelease leo, mimi mwenyewe naona utofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama chuo nimepitia. Umeelewa? Ambao sasa yani nahisi kama ningejiamulia mimi nitafute tu eti watu wanisupport, pengine usingekuwa na mkono wa msanii nisingeweza pia kudevelop. Kwa hiyo nahisi yani kitu kikubwa ni ile nilikuwa naona wenzangu wanavyoachiwa. Mfano mzuri yani mimi napenda kumtolea Lava. Kwa sababu nimeshuhudia yani Lava tulikuwa wote kwenye bendi ile ndo anaenda kutoka, sasa mwanangu mimi kesho ndo naenda kutoka.
Oh yeah.
Yani tunaona kabisa. Kwa hiyo iko ndo kikubwa.